Sasa sisi watu wa Bagamoyo tumepewa fursa ya kuamua kwamba wanayofanya CCM kwa miaka 50 ni sawa au si sawa. Hii karatasi hii ni ya mapato na matumizi ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Ukiangalia humu kuna kipengele kinachosema ujenzi wa uzio wa ofisi ya ardhi milioni 61. Ukiangalia humu kufanya ukaguzi wa miradi milioni 52. Kujenga uwezo wa madiwani milioni 43. Utawala milioni 485. Humu miradi ya maendeleo ni 11%. Halmashauri yetu ikikaa inahakikisha kwanza walimu wanatosha, zahanati ina madaktari wa kutosha, vituo vya afya viko sasa hivi kwenye kila kata. Hayo ndio tunayofanya sisi kule, lakini CCM wanahangaika na sisi kutuletea huduma ili tuwaone wazuri, wanasema Bagamoyo wateja wetu. Sasa kataeni ndugu.
Mbuzi. Nawaambia mtakuwa mmeandika historia mpya katika nchi hii, katika mkoa wa Pwani. Mama zangu, nachowaambieni, mimi nimekuwa nikiongea CCM ya Nyerere sio CCM hii. CCM hii ya wajanja. CCM ya Nyerere alikufa nayo mwenyewe. Wakati wa Nyerere mimi nilisoma shule. Unaenda shule pale, daftari likiisha unaenda kwa mwalimu wa zamu, anasaini daftari, anachana, unachukua daftari lingine, unaenda masomo. Wakati wa Nyerere sisi wanafunzi tulikuwa tunakunywa uji wa maburuga asubuhi saa 4. Wakati wa Nyerere. Wakati wa Nyerere shule zilikuweko. Mwalimu anasema that is the window, that is the door. Siku hizi hakuna door wala window. Hatua za haraka mapema kabla nchi haijaharibika hii. Nataka kuambieni nchi inaenda kuharibika hii. Masikini wanakwenda huku, matajiri wanakwenda kule, wengine wako hewani hawaeleweki. Chukueni hatua Bagamoyo. Nataka kuambia wananchi wa Bagamoyo, chukueni hatua za haraka kumwingiza mpinzani ndani ya halmashauri ili akaseme siri iliyoko ndani mle. Kuna siri kubwa ndani ya halmashauri. Ndio maana CCM wanatumia mamilioni ya hela kuzuia mpinzani asiingie kwa sababu ya wizi wao ndani ya halmashauri. Watu hawaamini CCM kwamba CCM haiondoki. Na waambieni hivi, rais wa mwanzo na rais wa mwisho CCM, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, mlango mbu. Amini msiamini, 2015 rais anatokea upinzani. Amini msiamini.
Ibara ya 8 inasema mamlaka ya serikali na viongozi yatatoka kwa nani? Kwa wananchi. Kwa hiyo ukiona mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kitongoji, mjumbe wa serikali ya kijiji anakunyanyasa, mwambie iko siku itafika tutakutoa. Chadema. Ukiona diwani hatekelezi majukumu yake, mwambie ipo siku tutafanya nini? Tutakutoa. Sasa ipo ile tabia ya ukandamizaji na ukatili ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Waambieni jibu moja tu. Ibara ya 8 inasema mamlaka ya serikali na viongozi yanatoka kwa nani? Kwa wananchi.
Odi wananchi vijana hatajuza, ulingoni naingia kuja kuelezea. Cha kwanza kusalimia nyote mlohudhuria, Mola awape jalia wengine walobakia.
Sasa nayatanguliza chama kilivyoagiza, bora kuyasikiliza mpate kuzingatia. Uchaguzi umefika kata yetu ya Kalitu, yapaswa tuwe makini viongozi kuwachagua. Tuchague kiongozi alo safi na makini, ili siku ya awali ataja kusaidia. Chama kimetufikia kuja kutusaidia, yapaswa tukipokee pote kata nzima. Ya nini ubabaike CCM kung'ang'ania? Kwa nini usiwajue wote ni mafisadi? CCM wala pesa, mafisadi wasoaibu, yapaswa tuwaepuke pote nchi nzima. Chagua Chadema, umchague Mustafa, yapaswa ona huruma, kata tuiokoe. Mwana wa miayo ni mwana aso ubaya, yapaswa kumheshimu pote kata nzima. Atafanya kazi hakika, hatoweka ubaguzi, yapaswa tumpokee pote katani kwetu. Na hapa ninaishia, mengi sana sitosema, namuomba ya Rabbana uchaguzi uwe salama. Kwa jina naitwa Isa Jumanne Miambo, nilikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mzuri, mwanahamasa wa Chama cha Mapinduzi mzuri, lakini kutokana na maovu yao ndani ya kata hii imetia uchungu, nimeamua kuhama chama hicho.